Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Senior Media, karibu na hili ni Bata la Wiki ukiwa na mimi si mwingine Shimmy Girl, Shimmy Baby. Kama kawaida yetu Bata la Wiki tunaendelea tulipoishia, yani kila siku hatuanzi moja, bali sisi tunaendelea tulipoishia. Kama kawaida yetu Bata la Wiki tuna vitu tunasema tuna vitu vya moto, yani kama kawaida yetu hatupoi hatuboi, na hiyo ndo slogani yetu kama Senior Media, na hii ni Bata la Wiki. Karibu naendelea kusikiliza na kuangalia kufuatilia Bata la Wiki, na hii ni wiki mpya, tunasema kwamba ni wiki ya mwezi wa 8. Hii ni wiki yenye baraka. Kama kawaida yetu hatuna mbambamba, endelea kufuatilia. Kama kawaida Bata la Wiki tunaanza na vitu vya moto kama ifuatavyo. Chino Wanaman ama Chino Kid amewaacha mdomo wazi mashabiki zake na watu mbalimbali wanaomfuatilia. Hii ni mara baada ya kusema kwamba yeye hana ndoto za kujenga nyumba, bali ana ndoto, anapenda sana kumiliki magari ya kifahari na nyumba ambazo zimekwisha jenga. Chino hataki kuanzisha msingi yeye mwenyewe, yani yale maswala oh, niko site nasimamia nyumba sinafanya. Chino hataki. Chino kama Chino amefunguka, yeye anataka kuwa na nyumba ambayo tayari imeshajengwa, yani anatoa cash anapata nyumba yake na sio kuanza kusimamia matofali matofali, hataki. Mashabiki zake wamekaa wamekuwa na alama ya kujiuliza, wakijiuliza sana kwa nini hataki, lakini huu ni uamuzi alioamua katika maisha yake. Yani watu wanakwambia fanya, amua unachokipenda katika maisha yako na sio kitu anachokipenda au anachokitaka mtu mwingine. Chino amefunguka na kuambia mashabiki zake, kwa hiyo watu wasishangae kuona Chino na maisha yake atakachokiamua ndio hicho hicho. Ishi unavyopenda, fanya unavyotaka na sio kusikiliza. Kama tunavyojua wiki hii bwana si mwingine Official Zuchu au anaitwa Malkia wa Wasafi. Bwana Malkia wa Wasafi huyu amefanya jambo lake, yani jambo hili si la kawaida, ni jambo zito. Kama tunavyojua watu wengi zawadi zao kubwa kama magari, nyumba, yani hivyo pesa wanawapa kwa wapenzi wao hasa. Lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa tofauti sana. Hii ni mara baada ya kutoa zawadi ya gari kumpa msanii mwenzi wa Bongo Flava, si mwingine ni Anjella TZ. Anjella ameshare tabasamu kubwa sana wiki hii na amekuwa mtu mwenye tabasamu la kutosha. Ni mara baada ya kupewa zawadi ya gari na msanii Zuchu. Zuchu hakutaka kuwa mchoyo, aliamua kutoa zawadi ya gari, gari kali hasa kumpa msanii mwenzie atambe nalo hapa mjini. Kama tunavyojua watu wengi zawadi hutoa kwa wapenzi, lakini kwa Zuchu amempa kwa msanii mwenzie, au tunapenda tunasema kama ni shoga yake, ni shosie, kumpa zawadi ya gari si mbaya kama alivyoonyesha Zuchu. Stori zilizokuwa zinaendelea huko mjini ama huko duniani nyingi kuhusu Abby Chams, ilikuwa ni Abby Chams toxic, mara toxic Abby Chams, yani watu waliongea hivyo. Hii ni mara baada ya Toxic kuonesha picha mbalimbali akimkabidhi Abby Chams zawadi, alimkabidhi picha ambao atakwambia habari ya mjini, picha ambao bwana alimpa maua, lakini huku walimwengu bwana wakaanza kusema yao, mara oh Abby Chams ana mahusiano na Toxic, lakini wawili hao hawakufunguka lolote. Lakini bwana Abby Chams akaona asiwe kinyonge, akaona afunguke na kusema yaliyo moyoni na ukweli kuhusu mahusiano yao. Abby Chams amekanusha na kukataa katu katu kwamba yeye hana mahusiano na Toxic, bali ni marafiki tu, ambaye Toxic anapenda sana mziki wa Abby Chams na zaidi ya hapo hakuna kinachoendelea. Yani wao ni marafiki. Watoto wa mjini wanakuambia BFF friend, anakuambia BFF au anakuambia best friend forever. Ndicho alichomaanisha Abby Chams. Ni tofauti kabisa na wapambe wenzangu wanaosema kwamba Abby Chams pamoja na Toxic wana mahusiano. Jamani, dada ameamua kukanusha na sio kama tulivyojisemea, kama watu walivyoyatoa huko mtandaoni, mara oh ana mahusiano. Abby Chams ameamua kukanusha na kukataa. Kama tunavyojua katika wiki zilizopita Naya alikuwa akisherehekea na wazazi wake siku ya kuzaliwa, lakini katika siku hiyo bwana, kuna baadhi ya picha ambazo zilionyesha mtandaoni. Dada wa kazi wa ndani ama dada yake Naya ameonekana akiwa mtu mnyonge na mtu kama aliyepoza sana katika sherehe hizo za kumbukumbu ya kuzaliwa ya Naya. Lakini watu bwana, kama tunavyojua watu na maneno, kila mtu aliongea lake, mara oh Nandy anamnyanyasa mfanyakazi wake kwa sababu moja mbili tatu mara hivi, lakini dada huyo aliamua kufunguka ya moyoni. Ni mara baada ya Nandy kufanyiwa interview katika media mbalimbali na kufunguka kusema kuwa na kumwachia uhuru wa kujielezea mfanyakazi wake, na mfanyakazi wake bwana akaamua kufunguka na kusema kwamba hakuwahi kuteswa wala kunyanyaswa na waajiri wake wala kazi. Amesema anaishi nao vizuri kwa raha na mustarehe na ni tofauti kabisa na watu wanavyosema, na wala hana tatizo lolote nao. Yani wanamtreat mwenyewe, anakwambia akamwaga pale Kiingereza chake, unajua you know my boss sijui na nini huko hivyo. Yani alifunguka kama hivyo, ila wapambe bwana waache kuongea, wenyewe wanavyoishi wanajua wanaishije, ila wapambe kufunguka kusema hivi na hivi. Jamani, ile ni familia ya watu, tuache kuongea na kufata vitu visivyo tu. Maisha ni furaha, karaha na burudani. Kama tunavyojua, burudani ndio kila kitu kinachoweza kutufanya kusahau taabu ama shida zilizotuzunguka. Bwana Nandy ameamua kurudisha tamasha lake la festival. Yani hili ni jambo lake ambalo lilikuwa limesimama ndani ya mwaka mmoja bila kufanyika, lakini Nandy akaona hakuna sababu ya kuendelea kukaa kimya na akaamua kulirudisha tamasha lake ama kulizindua upya, kuendelea kufanya burudani zake kwenye huku na kule. Alizunguka katika mikoa mbalimbali katika kutoa show zake, lakini lilisimama ndani ya mwaka mmoja. Nandy bwana akaamua kulizindua upya tamasha hili na kukishiriki katika uzinduzi huo wakiwa wameshiriki wasanii mbalimbali akiwemo mumewe, yani hapa tunamwambia Bilnenga, Billnass au Baba Naya, na huku wasanii wengine maarufu wakiwemo akina Shilole, wakiwemo akina Wazuu, Habicham, akiwepo akina Frida Amani, Kontawa, Chino. Hivyo yani ni watu ambao walioshiriki katika uzinduzi wa tamasha la Nandy. Yani hapa tunasema Nandy Festival, kaa tayari kwa mkao wa kula. Nandy Festival bwana imerudi. Huu ni muda wa burudani, watoto wa mjini mjini wanakwambia burudika, jirushe, kuwa na stress alafu nenda kazipoteze katika burudani yako. Yani hapa tunasema Nandy Festival imerudi tena. Dada yetu wa kimjini mjini bwana, watoto wanakwambia dada wa kimjini mjini. Yani huyu si mwingine ni Shilole Shishi Baby, au watu wanakwambia ni Pishi Shishi Food. Ameamua kufunguka na kutuweka tayari hasa watoto wa mjini, akatuambia kaeni tayari kwa ndoa yake. Hey, Shilole ameamua kufunguka na kusema kwamba yuko mbioni, tukae tayari kuipokea ndoa yake. Yuko mbioni kufunga ndoa na watu wakae mkao wa kula, hasa katika ndoa yake. Yuko mbioni kufunga ndoa na mpenzi wake mpya wa sasa hivi. Akizungumza Shilole na amefunguka, amesema kuwa yeye ni mwanamke na kama mwanamke ana haki ya kufunga ndoa kisheria muda wowote anaojisikia. Jamani, tunaosema oh, mara mzee mara nini mara naolewa sana mara hivi, jamani, dada kama dada amefunguka, yeye kasema hajali chochote, yeye ni mwanamke na ana haki ya kuolewa ama kufunga ndoa muda wowote anaotaka yeye au anaojisikia. Tukae mkao wa kula jamani, watoto wa kimjini mjini, muda ndio huu. Cheza vizuri na dada Shishi upate kadi yako ya mwaliko, yaani uende ukajilie vingi vya Shishi Food siku ya harusi. Na huu ndo mwisho wa Bata la Wiki. Ulikuwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby, mtoto wa mjini hapa. Yani kama kawaida yetu, tutaendelea kukujuza, kukuburudisha, kukusikilizisha kila kitu kinachoendelea mjini. Endelea kusubscribe, dondosha malike, macomment ya kutosha. Endelea kufuatilia Senior Media, vipindi vingine, vipindi vizuri vya moto. Usichoke kufuatilia, ita marafiki, ndugu, jamaa, kuendelea kufuatilia pamoja Senior Media. Na mimi ni Shimi Girl na hii ilikuwa Bata la Wiki. Tunasema bye.